Of the education system becomes very sensitive.
Mashirika hayo yameunga mkono maandamano ya vijana wa Gen Z na kuashiria ni haki yao kikatiba kuandamana. Wanasisitiza mazungumzo yataanza tu rais atakapotekeleza mabadiliko wanayohitaji.
Mwamko mpya wa masuala ya uongozi wa hii nchi, wa kuangalia rasilimali za hii nchi, wa uwajibikaji kwa hii nchi. Ndio maana wanatofautiana sana wakiangalia zile mambo William Samoei Ruto na Kenya Kwanza government ilisema wakati wa campaign, wakiangalia manifesto yao, wakiangalia ile mambo wanafanya, wakiangalia na katiba, wanashangaa kwani hao watu walisema nini na wanafanya nini.
Mashirika hayo yamelaani serikali kwa kuzingatia hasara zake badala ya maisha yaliyopotezwa wakati wa maandamano. Kadhalika, wanataka kuachiliwa kwa wale wote waliokamatwa wakati wa maandamano na kukomesha ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji.
It is very unfortunate that we have not seen this in him. Our very children that he was to safeguard their welfare in general. Today, as the mothers of this nation, we have buried so many of them. Within a span of 1 month, we have buried over 50 children. And that breaks our hearts, Mr. President.
Swala lingine kuu lililojitokeza ni kuteuliwa tena kwa mawaziri 6 na rais.
They say that you are bringing back Mr. Kithure Kindiki, whom you praise for having done a good job, but young people are saying that are you bringing him to kill more people, maybe to reach the number that he was supposed to reach? They are saying that if you are bringing the same people that you fired, then the bloods of the young people have been spilled on the streets in vain. Nobody is opposed to a national dialogue, to a national conversation, but let justice prevail.
Muungano huu unataka serikali kukoma kuwateka nyara na kuwatishia waandamanaji sawia na mashambulizi dhidi ya vyombo vya habari.
We have seen an intensified profiling, trailing and abduction of young people who are perceived to have been at the forefront of the protest, the nationwide protests. We have seen an attempt to victimize civil society organizations, including international NGOs that have worked with this in this country, supported development projects, including the recently held climate conference that was held in Nairobi.
Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa, hatma ya ufadhili wa elimu ya juu inabaki kuwa swala nyeti. Mashirika ya kiraia yanasisitiza kuwa kushughulikia matatizo haya ya msingi ni muhimu kwa mazungumzo yoyote yenye maana na serikali.
It's a barrier in the sense that it has skyrocketed the cost of university education, and we are going to see, and you're already seeing, a very unprecedented number of people intentionally choosing not to apply for universities because of the cost practicality.
Mercy Avoga, K24.